Na leo kabla tujakwenda kwenye maombi, nataka tuzungumzie swala linasema namna ambavyo dhambi inavyoathiri maisha ya wokovu ya watu wengi. Alafu tutakwenda kwenye maombi. Na unapopata nafasi kila siku ya kusikiliza neno la Mungu, usiichukulie mazoea. Neno la Mungu ndio pekee linatufanya sisi tuishi. Kwa hiyo wakati wote unapopata nafasi ya kuweza kusikiliza neno la Mungu, usichukulie mazoea. Leo tunaongelea kuhusu namna ambavyo dhambi inavyoathiri maisha ya wokovu ya watu wengi. Bwana asifiwe sana. Dhambi ambayo imekuwa kidogo ni donda sugu kwa Ukristo wa leo. Lakini kabla sijaanza, nataka niongee kitu kimoja kwamba kwa kila kitu unachofanya ama unachokifanya kwa ajili ya kulinda wokovu wako, jiwekee kuwa ni lazima kufanya. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kufanya kitu kwa ajili ya kulinda wokovu wako, Biblia hailazimishi mtu kufanya kitu. Ndio maana Mungu alipomtembelea Kaini alimwambia dhambi iko mlangoni inakuotea. Lakini Mungu akamwambia unapaswa kuishinda. Mungu hakuweka ulazima kwa Kaini kufanya vile. Lakini Mungu alimwambia, alimpatia warning kwamba kuna dhambi inakuja, kuna dhambi ambayo inakutaka wewe. Na wale ambao mnajua kila siku naongea dhambi ina uhai, ndio maana inaua. Na Mungu akamwambia Kaini dhambi inakuja, akamwekea uhatari kwamba lakini inapofika unapaswa kuishinda. Kwa hiyo Biblia hailazimishi mtu kuokoka. Biblia imekupatia kama option. Na Yesu alipokuja hapa duniani hakulazimisha watu kuokoka, isipokuwa ni vizuri sana kuokoka. Kwa tunapozungumzia swala la dhambi, haulazimishi, kwa sababu kitu chochote ambacho kinafanywa kwa lazima, kwa sababu Biblia imesema ni lazima, huwa kinapunguza ile thamani. Lakini nataka nikuambie hivi kwa picha nyingine, kama unanisikiliza kama uko online, kwa kitu chochote ambacho unakifanya ambacho unajua hicho ambacho unakifanya kinalinda wokovu wako wewe mwenyewe binafsi, jiwekee kama ni lazima. Ule ulazima ambao unauweka ndani ya moyo wako unakusaidia kupushi kulinda wokovu wako. Ukisema tu ni option, naweza nikafanya ama nisifanye, naweza nikafanya ama nisifanye, unampatia shetani nafasi ya wewe kumilikiwa na dhambi. Kama unajua maombi ni njia moja ambayo inaweza kukulinda ama kukusaidia usifanye dhambi, basi jiwekee maombi kwako ni lazima. Kama unajua kwamba kusoma Biblia kuna kulinda wewe usifanye dhambi, usijiwekee kusoma Biblia kwamba ni option, kwamba ni chaguo lako. Jiwekee ndani ya moyo kwamba ni lazima mimi Emmanuel Tambwe nisome Biblia. Ule ulazima ambao unaweka kwako personal, bila Mungu kukulazimisha, bila mchungaji kukulazimisha, kuna kusaidia kufunga milango ya dhambi. Hallelujah. Oh, glory to Jesus. Ndio maana Biblia inasema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa tafsiri nyingine, hawezi ukamkimbia shetani kwa sababu kila mahali yupo. Ukirudi Kongo yupo, ukienda Tanzania yupo, ukienda kazini yupo, ukienda kwako yupo. Nilikwambia anaweza kupitia mume wako, anaweza kupitia mke wako, watoto. Ukija kanisani Sunday yupo. Unaweza kuja kanisani Sunday kuhubiri ama kuja kukutana na Bwana, na kukutana na mtu anakukwaza from nowhere. Kwa hiyo Biblia imetuambia tumpinge, yaani hicho ambacho nakutana nacho ukipinge, kwa sababu huwezi kukikimbia, lakini ukipinge. Unakipingaje? Utakipinga kama umejaa nguvu za Mungu. Utakipinga kama umeelewa, una understanding kubwa ya neno la Mungu. Utakipinga kama ni mtu unaishi kwenye maombi, kwa sababu unapoishi kwenye maombi, kwa tafsiri nyingine, unakuwa na understanding ya kuelewa vitu. Kitu kinakuja kimwili, unatafsiri kiroho. Haleluya. Kwa hiyo unakuwa na nguvu ya kukipinga. Ndio maana nimesema kama unajua kwamba maombi kwako ni njia mojawapo inakusaidia usifanye dhambi, jiwekee maombi kwako ni lazima.
Kwa kumalizia hapo nataka niseme nini? Kwa kila kitu unachofanya kwa ajili ya kulinda wokovu wako, wewe mwenyewe binafsi jiwekee hicho kitu ni lazima kukifanya. Bwana asifiwe sana. Kama unajua kuja kanisani kila Sunday kwako kuna kusaidia kwamba unapokuja kanisani na kukutana na Mungu kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya kuhubiri, basi jiwekee kwenda kanisani Jumapili ni lazima, sio option. Yaani sino ianguke isianguke, kwenda kanisani ni lazima. Last week Sunday sino ilianguka kubwa sana, lakini kanisa ilikuwa imejaa hapa, na Mungu awabariki wote waliokuja. Lakini ukishajiwekea kwamba sino ikianguka naweza nisiende kanisani, lakini hiyo sino ikianguka kazini unaenda. Ukiwa na appointment ya mtoto amevunjika mguu anakwenda kuwekwa mfupa mwingine, utaenda. Kwa hiyo unaona ulazima mwingi tunaweka kwenye vitu vya mwili kuliko vitu vya rohoni. Bwana asifiwe sana. Kitu cha kwanza hicho. Oh, haleluya, pigia Bwana makofi. Nasikia kubarikiwa sana na neno hili jioni ya leo. Haleluya. Jambo lingine la pili. Jambo lingine la pili. Adui mkubwa wa maisha ya wokovu na kipingamizi cha maombi ni dhambi. Ni dhambi. Ndio maana unaona makanisa mengi hakuna kuhubiri dhambi. Ni utabarikiwa, utabarikiwa, utaishi. Kubarikiwa kupo tu. Sisi ni wazao wa Ibrahimu katika roho. Sisi tumezaliwa kwa damu ya mwana kondoo. Na kuna baraka zetu zipo tu, Mungu anakuwa anatupatia. Kwa hiyo adui mmoja mkubwa wa maisha ya wokovu ama kipingamizi cha maombi ni dhambi. Haleluya. Na tusome kitabu cha Nabii Isaya. Soma kitabu cha Nabii Isaya. Wewe ambao uko pale online unaweza ukashare na pia watu watupate kupitia akaunti yako na Mungu atakubariki. Soma kile kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 59 ule mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi, Nabii Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata asiwezi kukuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu ambacho shetani hawezi kutaka mwanadamu asikose kufanya ni kutokutenda dhambi. Yaani hawezi kukubali mwanadamu akose kutenda dhambi, kwa sababu anajua dhambi ndio kitu pekee kinafanya watu wengi wokovu wao uwe duni. Kwa hiyo adui mkubwa wa maisha ya wokovu sio kitu kingine, ni dhambi.
So the biggest enemy of salvation is the sin.
Na dhambi inatoka kwa shetani.
And the sin is coming from the devil.
Shetani hana neema.
The devil does not have grace.
Grace inapatikana kwa Yesu peke yake.
Grace comes from Jesus only.
Shetani hana neema.
The devil doesn't have grace.
Neema inatoka kwenye viti vya enzi vya Yesu peke yake.
Grace is coming only from the throne of mercy of Jesus Christ.
Kwa hiyo unapopata nafasi ya kufanya vitu vizuri kwenye dunia hii
So when you get a chance to do good things in this world,
kwa sababu ya kulinda maisha yako ya wokovu,
for you to protect your salvation,
jiwekee kwamba ni lazima.
you have to put it as a priority.
Kama unajua kwenda kanisani Jumapili kwako kuna kusaidia kulinda maisha yako ya wokovu, jiwekee kwenda kanisani ni lazima. Kama unajua maombi, kuomba saa 8 kulingana na schedule yako ya kazi na kupumzika, maombi ni lazima, na maombi yanakusaidia kulinda wokovu. Weka maombi kwako ni lazima, kwamba ni lazima, hata kama ni option, lakini wewe jiwekee ni lazima. Kama unajua kusoma neno kwako kuna kusaidia, jiwekee kusoma neno ni lazima, kama vile ni lazima kwenda kazi.
If you know
Kwa sababu unajua kama ukwenda kazi utafungiwa nyumba, gari itanyang'anywa, au utapata pesa kununua nguo. Kwa hiyo ni lazima, kulingana na vitu vya mwili, lazima ufanye kazi ili ukidhi mahitaji ya mwili wako.
bills.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo vile ambavyo kufanya vitu vya kimwili ni lazima, hata vya kiroho ni lazima, kwa sababu vya kiroho ni vikubwa kushinda vya mwilini.
Therefore, the flesh.
Haleluya.
Kwa tafsiri nyingine, watu wengi sana wameona vitu vya mwilini ni lazima, lakini rohoni ni option.
In other words,
Bwana asifiwe sana.
amen.
Usiishi hayo maisha.
Don't live that kind of life.
Ndio maana unaona kuna watu snow ikianguka kanisani umuoni,
That's why you see there's people, when it's snowing, they don't show up at church.
lakini snow ikianguka kazini anaenda.
But the same day, the same way, if the snow comes, they will go to work.
Hawezi kuona mbingu kwa maisha ya namna hiyo.
You will not be able to see the heaven if you have that kind of
Utasikia mbingu harufu.
You will just smell the smell of heaven.
Lazima ujiwekee kufanya vitu vya rohoni, ni lazima.
You must put spiritually things as a priority.
Haleluya.
Amen.
Kama unajua ukiimba
If you know when you sing,
kuna kitu Mungu ameweka ndani yako,
there is something that God has put in you.
na ukija kwenye mazoezi, ukiimba Jumapili, unakitumikisha kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
And while you come to practice, when you sing on Sunday, you are serving what God has put in you.
Jiwekee kuimba ni lazima,
Put singing as a priority,
ili kile kitu Mungu ameweka ndani yako
so that whatever God has put in you,
kimpatie Mungu utukufu.
it can glorify God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ni lazima sana kujiwekea kwamba kufanya vitu vya rohoni ni lazima.
So it's a must to put spiritually things as a priority.
Jambo lingine la tatu,
The third thing,
shetani anatumia dhambi watu kumwasi Mungu.
the devil
Kuasi, kuna neno nzuri la Kiingereza la kuasi.
rebel.
Yes, rebel. Acha nikwambie, shetani anatumia dhambi peke yake mtu kumwasi Mungu. Dhambi ni uasi, na dhambi ndio itamweka mtu kwenye option mbili, aidha kuona ufalme wa Mungu ama kwenda jehanamu.
And the sin
Shetani anatumia dhambi watu kumwasi Mungu.
God.
Shetani anatumia dhambi kuharibu familia. Anatumia dhambi kuua ndoa. Ndio maana unaona hata nawaambia watu kwenye kanisa hili,
That's why you see, I even tell people here,
kama umeolewa ama umeoa
if you're married
na una watoto, divorce inapotokea mahali, kinachokuja kuangamiza ni watoto ndio wanaangamia.
and you have children,
Kwa sababu mtoto hapaswi kulelewa na baba na mzazi mmoja kama wote wako hai.
because the children, if they are both alive, that's why you see,
Ndio maana unaona mtoto ni msichana, tabia za kiume, kwa sababu alilelewa na baba. Kwa hiyo unakuta yani ni mtoto she's a girl lakini ni bouncer, kwa sababu alilelewa na baba, kwa ana mfupa wa kibaba baba. Na mama yuko tu, mama yuko Arizona, baba yuko Nashville. Wakaenda kotini, baba akashinda, akapewa watoto. Yaani watoto ni wenu, lakini mnakwenda kwenye mashindano tuliyofanya Sunday hapa, naye atachukua watoto. Mama akichukua watoto, mtoto anapozaliwa kwenye ndoa anatakiwa akuzwe na baba na mama mpaka siku wazazi wanakufa. Bwana asifiwe sana.
amen.
Dhambi ni kitu cha hatari sana. Unajua dhambi kuianza unaweza kuona kama ni kitu kidogo kidogo hivi, lakini kuacha dhambi unahitaji mkono wa Mungu. Lakini kwa nini sigara ni dhambi? Ni dhambi kwa sababu sisi tumejua na Roho Mtakatifu.
Smoking sin.
Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu, kuna vitu atakuambia usifanye. Mimi hata Sunday asubuhi huwa ninaamka, Roho ananiambia usivae hii nguo leo, vaa.
I will wake.
Wakati mwingine ananiambia mpaka rangi ya kuvaa Sunday, vaa hii kala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuacha dhambi ni kitu unahitaji neema ya Mungu. Ndio maana dhambi sio ya kucheza nayo. Na moja ya dhambi kubwa itapeleka watu jehanamu, ulevi. Mtu asikudanganye, hakuna anayekunywa ataona mbingu. Unless labda wewe mbingu yangu mimi na Benja tumejitengenezea. Lakini kama unamtumikia Mungu kwenye ulimwengu huu, kitu pekee ambacho kitafanya watu wasione ufalme wa Mungu ni dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la mwisho, tuende kwenye maombi.
The last thing, so you can go to prayer.
Yesu anatumia neema kuwaleta watu kwa Mungu.
Jesus, he uses grace to bring people to God.
Sasa nataka nifafanue tofauti kati ya neema na dhambi.
Now, I want to explain the difference between grace and sin.
Kuna watu wanamtumikia Mungu, wanafanya dhambi kwa sababu kuna neema.
There's some people serving God, they are committing sin because there is a grace.
Na watu hawajui maana ya grace, Mama Ronald.
And people, they don't know the meaning of grace.
Watu hawajui maana ya neema.
People, they don't know the meaning of grace.
Na kwa sababu ya dhambi kuwa kubwa,
And because of the volume of the sin,
ndio maana unaona hata watu kuja kwenye maombi ni ngumu. Ni dhambi, yani ni, acha nikwambie, watu wanafikiria kufanya dhambi ni kwenda kufanya uzinzi, Mtu amekwenda baa, amekwenda kunywa pombe.
People think committing a sin is just doing the prostitution, going to the bar, drinking.
Ukiona mtu anaelemewa kuomba,
When you see somebody struggling to pray,
kusoma neno hawezi,
they cannot read the Bible,
kufanya vitu vya Mungu ni option.
doing things of God is an option.
I'm telling you that huyo mtu kuona ufalme wa Mungu unless labda sijui ni Yesu alizaliwa wapi.
Those kind of people, they will really struggle to see the kingdom of God.
Yaani katika watu milioni 1 Yesu akija leo wanaokwenda mbinguni ni watatu.
In the million people, if Jesus comes now, maybe 3 of them will make it to heaven.
Dhambi ndio inafanya watu wengi wasije kwenye maombi, wasiombe.
Sin, it makes a lot of people not to pray.
Dhambi inafanya watu wengi wasisome neno la Mungu.
A sin, it makes a lot of people not reading the word of God.
Dhambi ndio inafanya watu wengi rohoni wawe weak.
A sin, it makes a lot of people to be weaker in the spirit.
Haleluya.
Amen.
Ndio nilikwambia hauwezi kupambana na vitu vya rohoni kutumia mwili.
That's why I said you cannot fight spiritual battle using your flesh.
Ndio maana Nabii Isaya anasema
That's why the prophet Isaiah said,
sikio la Mungu sio zito mpaka wasiwasikie,
God's ear is not heavy so that he cannot hear us.
lakini dhambi inafanya Mungu afiche uso wake.
But the sin is making God to hide his face.
Okay, acha nimalizie la mwisho sasa, la dhambi na neema. Neema maana yake nini?
What is the meaning of grace?
Neema kazi yake inampatia mtu nafasi ya pili.
The work of grace is to give you a second chance.
Haikupatia uhalali wa kufanya dhambi.
It doesn't give you the liberty to commit a sin.
Ndio maana yule mama alipokwenda kufanya dhambi ya uzinifu,
That's why when the woman went to commit adultery,
walipomkamata wakampeleka kwa Yesu.
when they caught her, they took her to Jesus.
Wakamwambia Yesu, huyu mama amefanya dhambi.
They told Jesus, this woman has committed a sin.
Na Torati ya Musa inatuambia mtu akifanya dhambi ni lazima auawe.
And the law of Moses is telling us whoever committing a sin must die.
Na walikuwa sawa.
And they were right.
Kwa nini yule mama hakuuawa?
Why did they kill the woman?
Ni kwa sababu neema
It's because the grace
ambayo Yesu alikuwa amebeba
that Jesus had,
ilimpatia yule mama aliyofanya uzinzi nafasi nyingine ya pili, sio ya kutenda dhambi, nafasi nyingine ya pili ya kuishi, lakini kuishi katika Bwana.
he gave the woman the second chance to live in the Lord.
Ndio maana Yesu alisema kwamba umesamehewa, lakini nenda. Akasema nini? Usitende dhambi tena.
That's why Jesus said, you have been forgiven. Go and do not sin again.
Yesu alisema hivi, nenda, umesamehewa, lakini
Jesus said, you can go, you are forgiven, but
usitende dhambi tena.
do not commit a sin.
Kwa hiyo neema Yesu aliyoachilia pale
So the grace that Jesus released there,
ilimpatia yule dada nafasi nyingine ya kuishi,
he gave this woman another chance of living, but outside of the sin.
lakini nje ya dhambi. Do you understand? Lakini nje ya dhambi.
Outside of the sin.
Kwa hiyo kama yule dada angekuwa ni mtu wa kiroho, ama kama alikuwa mtu wa kiroho,
So if that woman, she was a spiritual person,
sidhani kama alienda kufanya dhambi tena.
I don't think if she committed a sin again.
Lakini sheria ya Musa ilimtaka afe, na kuna watu walikufa kupitia ile sheria, walifanya uzinifu wakauawa kulingana na sheria ile.
But the law of Moses, that woman was supposed to die, and some people died according to the law of Moses.
Lakini alipokutana na neema,
But when this woman met the grace,
neema ilimuokoa
the grace saved her
na mauti,
from death,
ikampatia nafasi nyingine ya kuishi
and gave her another chance to live outside of the sin.
nje ya dhambi. Ndio maana Yesu alisema nenda usifanye dhambi tena.
That's why Jesus said, go, but do not sin again.
Hiyo ndio kazi ya neema.
That's the work of the grace.
Lakini ukishajua kwamba kunywa pombe ni dhambi,
But once you know that drinking alcohol is a sin, and you have been told it's a sin,
na umeambiwa ni dhambi, unakwenda kwenye baa unakunywa,
but you go and drink,
hiyo ni dhambi ya kusudi.
that's an intentional sin.
Yaani unafanya dhambi ya kimakusudi.
You commit a sin intentionally.
Yaani unafanya dhambi na huku unajua ni dhambi.
You're committing a sin knowingly that this is sin.
Kama unajua kuvuta sigara ni dhambi,
If you know smoking cigarette is a sin,
kuoa mke wa pili ni dhambi.
having another wife is a sin.
Wangapi wanajua kuoa mke wa pili ni dhambi?
How many of us know that having another wife is a sin?
Haleluya. Wangapi wanajua kama kuolewa mume wa pili ni dhambi?
How many of you knows that getting married to another person is unless when your husband dies?
Unless mume wako amefariki. Kwa hiyo kama wewe ni dada ni kaka, tulia kidogo before getting married, be careful.
So before getting married, be careful.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi kwenda kuolewa mara ya pili na wewe umefunga ndoa kanisani, ni dhambi.
You cannot get married the second time and you've been married to the church.
Unless
Unless
ulipokuwa umeolewa mara ya kwanza ulikuwa hujaokoka.
when you get married the first time, you are not saved.
Hilo ni chapter nyingine, inahitaji maelezo hapo.
That's another chapter I need to explain.
Kwa hiyo huwezi kuona hichi ni kitu ni dhambi,
You cannot see this one is a sin and do it and say the grace of God is there.
alafu unafanya unasema neema ya Yesu ipo. Unakwenda na msichana, unakwenda na kijana huko baa,
You go to the bar,
anakushikashika ovyo ovyo,
a man just touch you unproperly,
unasema kesho ni Sunday, nitakwenda kwenye madhabahu nitapiga magoti.
and you said, I'm going to go to the altar and kneel down.
Neema ya Yesu inatosha.
The grace of God is sufficient.
The grace of Jesus is sufficient. Neema ya Yesu inatosha.
The grace of God is sufficient.
Oh, jana nilikuwa na msichana kwenye bar, pastor, lakini neema ya Yesu inatosha.
Pastor, I went to the bar with woman, but the grace of God is sufficient.
Woo, thank you. Thank you Jesus kwa neema yako.
By your grace.
Asante msalaba wa Yesu.
Thank you, Jesus' cross.
Hata kama jana nilikuwa najis,
Even if yesterday I was unclean, the grace of God is sufficient.
neema ya Yesu inatosha. My friend, neema ya Yesu ina period.
The grace of Jesus has a deadline.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuwa makini na dhambi.
So be careful with the sin.
Dhambi imefanya watu wengi wakwame.
The sin has made a lot of people to stuck.
Elimu haitakusaidia kuingia kwenye milango ya ufalme wa Mungu.
Education not help you to enter into the gates of heaven.
Pesa haitakusaidia kuingia kwenye milango ya ufalme wa Mungu.
Money will not help you to enter into the kingdom of God.
Umaarufu ulio nao hautakusaidia kuingia kwenye milango ya ufalme wa Mungu.
Fame will not help you to enter into the gates of the kingdom of God.
Ndio maana inasema kwamba mke na mme ni mwili mmoja, lakini sio roho moja. Kuna mahali roho yako itaingia kwenye milango ya mbinguni, mke hatakusaidia.
That's why they say a husband and a wife is one body, but is not one spirit.
Kwa Nabii Isaya
Prophet Isaiah,
anasema Mungu ametukataa, sio kitu kingine, maovu yetu yametufarakisha na Mungu.
he said God has denied us nothing else but our sins have separated us from him.
Ndio maana nakwambia kukaa na watu ambao hawaombi, nakwambia ukweli ni kazi.
That's why I told you, staying with the people who doesn't pray, it's a work.
Kukaa na watu ambao wasome neno la Mungu kwa maisha na dunia hii ya leo ni hatari.
Living with the people who doesn't read the word of God is very dangerous.
Na kutia moyo jioni ya leo, kama mchungaji wa kanisa hapa,
I encourage you as a pastor here,
jilazimishe sana kuwekeza kufanya vitu vya rohoni, kusoma Biblia iweke kuwa ni lazima.
force yourself to invest in spiritual stuff. Make the Bible as a priority.
Jiwekee kuja kwenye maombi Wednesday, ni lazima unapopata nafasi. Tunajua kuna wakati mwingine kuna vitu vinatokea, lakini ukipata nafasi jiwekee kwenda Wednesday kanisani, ni lazima.
Just put going to church on Wednesday as a priority. We understand sometimes maybe you don't have time, but whenever you have time, make it as a priority.
Jiwekee kwenda Sunday, Jumapili, ni lazima.
Put going to church on Sunday as a must.
Jiwekee hata kuamka saa 8 usiku, hata 30 minutes. Jiwekee tu direct kwamba kila siku nikipata nafasi nitakuwa naomba saa 8 usiku, naomba.
Just put yourself even waking up at 2 in the morning to pray that every time when I'm available, I'll wake up and pray at 2 in the morning.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maisha tulio naishi ni temporary.
The life that we are living is temporary.
Everything is temporary.
Kila kitu kinapita.
Pesa zitaisha.
The money will be gone.
Tumeona watu matajiri walipata pesa, leo wamefilisika, ni maskini.
We have seen rich people, they went bankrupt. Right now they are poor.
Ni nature ya vitu vya mwili.
It's the nature of the things of the world.
Tumeona watu wengi sana walikuwa na magari makubwa, leo ni masikini, wamerudi zero.
We have seen a lot of people, they have huge car. Right now they went back to
Tumeona watu walikuwa maskini na Mungu amewainua wamekuwa matajiri.
We have seen poor people, God have raised them and they are rich right now.
Hakuna kitu kipya duniani hapa.
Nothing is new in the world.
Ni nature ya vitu vya dunia.
It's the nature of the things of the world.
Vinapanda vinashuka.
It just goes down, up, down.
Lakini kuna siku sasa utaingia kwenye maisha ya umilele.
But there is one day you will enter to the eternal life.
Ni umilele katika mateso ama umilele katika ufalme wa Bwana.
Eternal in suffering or eternal in the kingdom of God.
Pigia Bwana makofi. Oh, hallelujah. Meridian. Watu wajue kwamba hata mtu akifa ndani ya dhambi, sio kwamba kule atakwenda kufa, ataishi milele lakini katika mateso.
People, they don't know, even if you die in sin, you will live a suffering life internally.
Achana na injili fake ya kwenye YouTube, injili ya kwenye Facebook, injili fake watu wa vitambaa na sukari, mchanga, sijui nini, avocado fake. Acha nikwambie, leo mimi nikifa Emmanuel Tambwe na nikifa ndani ya dhambi, nitakwenda kupata mateso ya milele.
Today, if I die in a sin, I'm going to have an everlasting suffering.
Kwa hiyo mwili huu vitaisha, ni temporary.
So the body is just temporary.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikutie moyo jioni ya leo.
I want to encourage you to
Wekeza kwenye maisha ya umilele.
invest in the life of eternity.
Na uzuri wa Yesu ametuahidi.
And the good thing about Jesus, he has promised us.
Anasema kwamba hivi, tafuteni kwanza ufalme wangu,
He said this: search first the kingdom of God,
hayo mengine don't worry.
and everything else don't worry about.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye nitumikia mimi akabaki vile alivyokuwa.
Because nobody served me and they remained the way they were.
Hakuna mtu aliyeamka saa 8 usiku kuomba akabaki vile alivyokuwa. Yesu anasema
Nobody woke up at 2 in the morning, pray, and they remained the same way they are.
hakuna mtu aliyependa ndugu zake na roho ya upendo na kusamea akabaki vile alivyokuwa.
Nobody loved his brothers and remained the same way.
Hakuna mtu aliyeteseka hapa katika maisha ya mwili kwa sababu yangu mimi Yesu akabaki vile alivyokuwa.
Nobody suffered in the flesh because of me, Jesus, and they remained the way they are.
Alafu anamalizia anasema kwamba hapa duniani ataishi 100%, atabarikiwa.
And he finished by saying, here in the world, you're going to get 100%.
Na baada ya kubarikiwa katika mwili, akishakufa ataurithi ufalme wa Mungu.
And after being blessed physically after death, they will inherit the kingdom of God.
Kwa hata kazi ya Mungu inalipa kimwili.
Even the work of God, you're going to get paid physically.
I like that. Unafikiri kama ingekuwa ilipi ningekuwa hapa?
Do you think if it wasn't paying, I would be here?
Hallelujah.
Amen.
Inalipa.
It pays.
Inalipa. Kazi ya Mungu inalipa. Tena kacheki ka Mungu ni kazuri kwa sababu hakana majuto.
The work of God pays, and the paycheck is great because there is no regrets.
Oh, hallelujah. Oh. Baraka za Mungu zikija zinakuja bila condition. Unalala kwenye nyumba yako kwa amani, kitanda chako kwa amani. Sio unaamka saa 8 usiku. Yaani hakuna condition kwa sababu paycheck ya Mungu ikiingia inaingia na furaha. Oh, hallelujah.
Blessings of God comes with no condition because his paycheck comes with joy.
Lakini ni kazi ya shetani
But in the work of the devil
kufanya watu waishi maisha ya dhambi.
to make people live in a sinful life.
Acha nikwambie moyo, hata kwa Yesu Benja kunalipa.
Let me encourage you. Even in Jesus, you get paid.
Kunalipa.
There is payment.
Mimi kuanzia hii January tu
For me, from this January until this day,
mpaka hii tarehe, nikikwambia Mungu mambo Mungu amefanya, uweze kusema pasa ni muongo.
if I tell what God has done, you're going to say, Pastor is lying.
Chochote ambacho nakifanya ndani ya Bwana,
Anything that I'm doing in the Lord, everything that I'm doing, pray, cleaning the church, coming to church, giving the offering, everything that I'm doing,
chochote ambacho nakifanya, maombi, kuosha kanisa, kuja hapa kanisani, kutoa sadaka, chochote ninachofanya, Mungu sio kipofu.
God is not blind.
Mungu anaonaga na anakujaga kwa wakati wake.
God sees. And he comes on his I'm encouraging you today.
Na kutia moyo leo, jiwekee hazina yako kwenye mikono ya Yesu.
Put your treasure in Jesus' hands.
Weka tabia zako kwa Yesu.
Put your behavior.
Kuna siku shalom utaisha.
There is a time that your will be gone.
Kuna siku kiburi kitaisha.
There's a day that your pride will be gone.
Haleluya. Jiwekeze kwa Yesu.
Invest in Jesus.
Utaanza kuona mema hapa hapa kabla hujakufa.
You